Akili, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Maana yake full shangwe.
Full shangwe, yes, na shangwe ndo limeshaanza. Hii ni shangwe tunaendelea nalo bila kupoa mpaka siku ya Jumatano ambapo tunakwenda kucheza mechi ambayo ni muhimu sana, mechi ambayo inakwenda kutupatia tiketi ya kusonga mbele.
Ndio. Kwa hiyo Bamako na wananchi watarajie kwamba kutapigwa mchezo ambao Bamako hawezi kutoka.
Yaani sio wananchi, mama yetu anayetoa pesa aandae karibia milioni 50 ambayo tunatoka nayo pale. Pale tunakwenda kupambana kwa hali na mali na nguvu zetu zote kuhakikisha Bamako anapigwa goli zisizopungua 6.
Kula ugali na sukari.
Ugali, afu bwana. Bwana ugali na sukari bwana. Bwana nikwambie kitu. Maisha tunapitia maisha magumu. Lakini huwezi kufika stage ya kula ugali na sukari. Hicho kitu hakipo katika maisha yetu. Ukifanya hivyo kwa ajili ya kumpiga mwenzio kofi hapo na kuelewa, lakini sio uhalisia. Lakini tumeutesti hapa tujaribu kuona ladha yake. Ndio tumekuja kugundua hili jambo halipo. Yeah.
Kwa hiyo unawaambia nini? Na yeye inasemekana kwamba amegoma kabisa kurejea. Amegoma kabisa kurejea.
Mpaka sasa hata sisi tumegoma yeye arejee. Hatutaki tena. Kama ni maneno ya yeye kujiridhisha, ameshajiridhisha yeye peke yake. Yanga ni taasisi kubwa yenye mamilioni ya watu nyuma yake. So unapowagusa watu kama hao moja kwa moja umeigusa Yanga yenye mamilioni ya watu. Hivyo hilo jambo halina mantiki tena kwetu sisi wana Yanga. Yanga kwanza, mambo mengine baadaye.
Asante sana Akili.
Tuko pamoja.